Ili Mungu auone vile akikutumia, uone neema ya Mungu ikizidi kwenye maisha yako, lazima ujue wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, hautapata taabu, hautapata shida, hautapata mateso. Hata kama mume wako haeleweki, akija anaweza akakukata kofi la kulia, akageuza na la kushoto. Lakini kama ukijua, Ijumaa bwana anachekesha watu hapa, naambia hivi, wana maombi wakapiganagi vita ya mwili. Yaani kuna wakati hata kama wewe ni mama umeolewa au ni baba umeolewa, wewe ni mama samahani, umeoa, Bwana asifiwe. Baba anaoa, mama ndiye anaolewa. Nikawa naambia watu, kama wewe ni mwana maombi, hata kama mwanaume haeleweki, hata kama mwanaume ni kigagura, ni kigagura, lakini kama uko pale afu ukasimama kwenye nafasi ya kuomba, yule akija kimwili unakaa naye tu, unasema sawa, unanyenyekea, hata akikupiga teke ya mgongo, sawa tu, asante. Ukiingia kwenye maombi, wewe ndio unachukua silaha zako za vita, afu unaanza kumgonga gonga. Ushakamatwa na askari magereza. Usiombe askari magereza akakukamata afu akakupa mateso. Wana rungu moja nzito waga wanapiga kwenye miguu na ugoko. Wale watu wanatesa vibaya. Sasa mwana maombi abishani bishani. Mama yetu, ukifika nyumbani akileta shida, wewe ingia kwenye maombi. Unasubiria tu ametoka, unaanza kumnyoosha. Piga rungu za kichwa, piga rungu za ugoko kwenye ulimwengu wa roho. Tandika, buruza, geuza geuza kwa maombi, lakini utaona mwenyewe. Yaani kuna siku utaona amenywea, akija kusema kitu anasema, mama, nini? Au si ngoja, unajua kuna watu wa mataifa wanang'ang'ana na limbwata. Sisi tuliookoka hapo hakuna haja ya limbwata. Piga kwa maombi, atulii, tuliza kwa maombi. Nafunga pingu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nafunga kamba miguu yake, maana huyu ni toka, akirudi tu ni mpira, akirudi tu ni kombe la dunia. Sasa ninamfunga. Unashangaa amerudi nyumbani, haendi kuangalia mpira, sasa nasikia kichomo tayari kimemzuia. Kumbe kwenye maombi ulisema leo ninamfunga asitoke. Kwani mkusikia yule mchungaji aliyetoaga ushuhuda hapa? Nakumbuka sema anasafiri, mzee wetu alisema wiki ile, kama nakumbuka, alisema aliitwa mahali kuomba, kumwombea mama mmoja, anasema sasa tunamfunga, akienda afanyi kazi, akirudi nafanya kazi. Ni nguvu ya maombi hiyo. Usipambane, funga sio dhambi. Si unatiisha, unatiisha. Aise, nyie wamama na nyie sasa. Sina hapa hizi siri sasa mnaanza kutusurubu. Namuona hapo Madam Joy anacheka tu hapo. Sije kaanza kunikomoli sasa. Sawa? Ya, kweli kabisa. Nini? Maombi inafanya vitu. Kwa hiyo ukijijua wewe ni nani, hautateseka. Kuna wakati utakuwa unafanya mambo yako yanaenda vizuri. Kuna wakati yatakayokuja utajua, haya ni matokeo ya vile kile nimebeba mimi. Kuna wakati naambia watu hapa, shetani anapokutafuta wewe, hakutafuti wewe kama Tito au kama Paulo au kama Sinani au kama Yohana. Shetani anapotaka kumtafuta mtu, hamtafuti mtu kama